Serikali kuu ikishirikiana na Shirika la Kitaifa la Afya ya Mimea nchini imeanza ukaguzi wa kunasa wafanyabiashara wanaouza mbegu bandia kwa wakulima. Shirika hilo linasema kwamba wakulima wengi wanakosa mavuno kwa kupanda mbegu mbovu. Maafisa hao wanasema watashirikiana na idara ya usalama ili kuendeleza msako na kuyafikia maduka mengi ya kuuza mbegu.
Mine is to warn all those businessmen who sell fake seeds that they are going to be arrested, they are going to be charged and taken to a court of law, because they'll be reaping profits from areas they are not supposed to be doing business, illegal business.
Also, as KEPHIS, we are opposed to the proposed amendment of Seed and Plant Varieties Bill, which was brought to Senate by Senator Olekina. This is because if this amendment goes through, there will be a lot of substandard seed being sold to farmers, and the cases of fake seed might increase.
Somebody is supposed to ask whether that shop has been licensed by KEPHIS. And then for the labels, I mean for the packaging of the seeds, every packaging material we have a label with the emblem of KEPHIS.